Karibu mtazamaji wetu. Msemaji wa serikali ya Iran, Fatma Mohajerani, amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitawahi kuomba ruhusa kwa yeyote kuhusu uwezo wake wa makombora na pia haitapunguza kwa namna yoyote ile, akisisitiza kuwa usalama wa taifa ni suala lisiloweza kujadiliwa. Akizungumza Jumanne katika mkutano wake wa kila wiki na wanahabari, Mohajerani alisema serikali itaendelea kutumia fursa zote za kidiplomasia kutetea haki za wananchi, lakini ikibaki thabiti kwa kulinda nguvu za kijeshi na kiulinzi. Kuhusu swala la kuanzishwa upya kwa vikwazo, snapback mechanism, chini ya makubaliano ya nyuklia ya JCPOA, msemaji huyo alibainisha kuwa serikali inabaki na mtazamo wa matumaini, lakini imejipanga pia kwa hali mbaya zaidi. Alieleza kuwa hatua hiyo ni kinyume cha sheria na ingawa inabeba athari za kisaikolojia, pia italeta madhara ya kiuchumi na kijamii. "Hatukuwahi kufurahia vikwazo, lakini tangu mwanzo tumekuwa tayari kwa hali zote zinazoweza kujitokeza," alisema Mohajerani. Amesisitiza pia kuwa Irani haitatafuta ruhusa kwa mtu yoyote katika kujilinda. Kwenye vita vya siku 12 vilivyopita, alisema mshikamano wa kitaifa na uwezo wa makombora ulikuwa ngao ya kulinda taifa. "Hatutatafuta ruhusa kwa uwezo wetu wa makombora wala hatukupunguza na hatuwezi kupunguza. Kamwe hatukubadilisha usalama wa wananchi wetu kwa kitu chochote," aliongeza. Kwa mujibu wake, hata urani iliyoboreshwa haitawekwa kwenye hifadhi zinazoweza kufikiwa baada ya mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran, bali imezikwa ili kulinda usalama wa taifa. Taarifa hii inazidi kuibua sitofahamu kubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo taifa la Iran linazidi kujionyesha wazi kwamba ni taifa ambalo limejipanga kwa namna yoyote ile dhidi ya vikwazo ambavyo vinazidi kuikumba taifa lake, lakini vile vile uhalisia wa maisha ya wananchi wa Iran ambayo yanazidi kuwa katika kitega uchumi cha hatari sana kutokana na maisha magumu ambayo yanakuja kuikumba taifa la Iran kupitia mfumo wake wa snapback mechanism. Mtazamaji wetu, kuna mengi ya kujifunza na kuweza kujua. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.